Hotuba Mlimani sehemu ya tano kipengele A. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Mathayo 5 mstari wa 5. Rafiki yetu mwema, Mungu uketie mahali juu mbinguni, asante katika siku ya leo. Asante kwa kuwa pamoja nasi, umetuamsha salama, jina lako liweze kuhimidiwa. Tunakuja mbele zako katika siku ya leo tukiomba ukae pamoja nasi katika somo hili. Roho wako mwema akatuongoze vyema katika siku ya leo. Tunaomba na kuamini umetenda kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, wanaheri wenye upole, maana hao wataweza kuirithi nchi. Kuna mambo mengine tunayopitia au tunayoyapata yangeweza kupunguzwa pale ambapo tungelikuwa na upole ambao umejificha ndani ya Kristo. Mpendwa msikilizaji, tukiwa na unyenyekevu wa Bwana wetu tutaweza kushinda mapingamizi yote na uchokozi wote, na tukipewa unyenyekevu na upole wa Roho tutaondoa wasiwasi na giza katika mioyo yetu. Baba yetu mwema, tupatie unyenyekevu na upole wa moyo ili tuweze kushinda mapingamizi yote na uchokozi wote, maana tunaamini wasiwasi na giza katika mioyo yetu itaondoka pia. Na mpendwa msikilizaji, mtu akiwa na wasiwasi na giza katika moyo wake atamzuia Mungu kushiriki au kudhihirisha tabia yake ndani ya mtu huyo. O Mungu, tuokoe sisi, tunatamani katika siku ya leo ya maombi ukaondoe wasiwasi na giza ili uweze kudhihirisha tabia yako ndani yetu. Sikiliza, hii sio ya kukosa, mpendwa msikilizaji, ni kwamba upole wa Roho ni uwezo unaoleta ushindi kwa wafuasi wa Kristo. O Mungu wetu mwema, rafiki wa karibu sana kwetu, tupatie upole, maana tumegundua kuwa upole ni uwezo unaoleta ushindi. Tupo tayari, tumekuruhusu sasa utupatie huo upole. Na cha kushangaza, mpendwa msikilizaji, wale wanaoonyesha roho ya upole ya Kristo wanaonekana katika dunia hii ni watu ambao ni duni, wasiofaa, watu ambao wamedharauliwa, lakini mbele za Mungu ni watu ambao ni wa thamani sana. Mpendwa msikilizaji, hata ukidharauliwa na kuonekana haufai mbele za dunia hii, kama tu unafanya mapenzi ya Mungu, kama tu hujamkosea Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu, usikate tamaa, songa mbele, taji na kungojea. Mbingu zinatazama kwa shauku kuona kama kuna mtu wa Mungu anafanya mapenzi ya Mungu. Mbingu zinafurahia sana shetani zinafurahia sana na shetani kuona kwamba anaaibika katika jambo hili. Tuamue kumwaibisha shetani. Masikini wa roho, wanyenyekevu wa roho, ambao kusudi lao kubwa ni kufanya mapenzi ya Mungu, watahesabika katika kundi ambalo limefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hao watairithi nchi. Maana yake Yesu atakaporudi mara ya pili, watakuwa miongoni mwa watakaopata uzima wa milele. Mpendwa msikilizaji, je, unatamani kupata uzima wa milele? Suluhisho ni kumwomba Mungu atupatie moyo wa upole, roho iliyotulia ndani ya Kristo. Rafiki yetu mwema, Baba yetu mwema na rafiki yetu mpendwa, tunasubiria kwa hamu ujio wako mara ya pili. Haiwezekani tukasubiria alafu tusiupate uzima wa milele. Siku ya leo, sikia maombi yetu. Tunataka kuirithi nchi ujapo mara ya pili. Sikia maombi yetu, tunatamani siku utakaporudi rafiki yetu mwema Yesu Kristo, tukulaki hewani mawinguni. Sisi hatuwezi kupata uzima wa milele, hatuwezi kuwa na roho ya upole, roho ya unyenyekevu. Tunaomba utupatie sasa. Gusa msikilizaji mmoja mmoja ukampatie. Na mpendwa msikilizaji, popote pale unaposikia sauti hii, fungua moyo wako, mruhusu Mungu aingie sasa katika moyo wako, aweke makazi kwako, na nyamaza kimya nikisubiri hili zoezi liendelee kwa muda mfupi. Mruhusu Yesu aingie katika moyo wako, mruhusu sasa afanye makao. Mwambie Yesu, nimekuruhusu, ingia ndani yangu nipate roho ya upole na unyenyekevu.
Baba yetu mwema, asante kwa ukimya huu. Naamini kwamba umeweza kusikia maombi yetu. Baba yetu mwema, mtazame baba yule, mama yule, ana stroke, ameparalyze upande mmoja, hawezi kula, analia chakula kupitia mashine, anapumulia kupitia mashine, hawezi kuongea. Nguvu zako nazitambua na hujawahi kushindwa. Wewe siku zote huwa unashinda. Sasa inatosha, ingilia kati, ingilia kati, huyu mtoto wako akasimame. Asante sana rafiki yangu kwa kuwa unaponya sasa. Na nyamaza kimya kidogo, nikiruhusu nguvu zako za uponyaji zipite kwa mgonjwa huyu, zipite kwa wagonjwa hao wote. Na kama una mgonjwa ambaye unamfahamu anaumwa na ana shida na changamoto yoyote, mtaje kwa jina, muombee kimoyomoyo sasa, Mungu apitishe nguvu za uponyaji. Asante rafiki yetu mwema kwa kuwa umesikia maombi ya watumishi wako. Asante kwa kuwa umefanya kila kitu ambacho tumekuomba katika siku ya leo. Tunaomba na kuamini kwamba utatulinda katika siku ya leo na kutuongoza kwa Roho wako mwema kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amina.